Subaru Impreza 2014, Subaru Impreza 2016. What is the difference? Ukishuka chini ukiangalia ground clearance zote zina inchi 104 na hapa kuna inchi 104, lakini the wheelbase, the distance kutoka kwenye tairi hii mpaka pale kwenye hii 2016 inaongezeka kidogo urefu. Sasa hiyo itakupa advantage ya comfort, lakini pia na stability kwenye high speed. The base model kwenye hii 2014 huwa inakuja ni front wheel drive, lakini hii ambayo ni sport ni symmetrical AWD, kwa maana inavuta miguu yote minne. Lakini pia kwa upande wa hii AWD system na ni sport version. Kwa hiyo zote zina uwezo sawa kwenye upande wa performance kwenye off road. Look at the tail lights, ziko very refined ukilinganisha na hii ya zamani ambapo ni kipande kidogo kidogo, lakini ukiangalia hapa muonekano ni mzuri, lakini the price is also higher ikitokea umeivunja. The Subaru Impreza 2016 iko na very advanced infotainment system. Ukiangalia hapa the Android yake iko na screen kubwa, lakini pia this is a clear difference endapo unaingia kwenye Subaru ya mwaka 2014 ambayo ni Subaru Impreza. Sasa kitu ambacho chokifanya the advancement hapa kilichotokea ni kwamba hii redio ina uwezo wa kuconnect pia na iPhone kwa maana ya kuwa inakuwa ina Apple CarPlay. Kwa hiyo unaweza usihitaji kufunga Android ukaitumia hii kwa sababu ina Bluetooth connection, lakini inaweza kuwa na CarPlay na vitu vingine. Na option kwenye steering kama inavyojieleza ni kwamba it's a full option, iko na EyeSight na pia hapa kwenye EyeSight system yake iko very accurate, ina uwezo wa kudetect hata minor changes. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Una uwezo wa kuset cruise control, unaweza kuset sport na intelligence drive, vyote unaweza kuvifanya hapa hapa kwenye steering yako, na iko na pedal shifters ukiamua kuingia from the dashboard. Hapa muonekano wake tayari unaonyesha a clear difference kati ya 2016 na hii 2014. This is a very basic design, haiko na vitu vingi, hata the cutting hapa inaonyesha kwamba they are different. Kwa upande wa the powertrain zote zinakuja na engine ya FB20 kama ambavyo ilivyo hapa, ambayo nayo ni FB20, na zinakuja na transmission ya Lineartronic CVT. What does it mean? Ukiambiwa gearbox au transmission ya Lineartronic, maana yake ni kwamba it has a linear response due to throttle input. Kwa hiyo inapotokea kwamba unakanyaga mafuta, unafungua throttle, the power acceleration yake inaenda linear kama ambavyo input ya throttle inavyotokea, kwamba the more unavyofungua ndivyo ambavyo power inavyopanda. Kwa hiyo hii hapa inakuja na FB20 na hii inakuja na FB20, lakini the clear difference ni kwamba they have the tuning differences. Iko tuned kwa ajili ya efficiency zaidi na smoothness ukilinganisha na hii, na ndio maana huwa nawaambia hata engines zinaweza zikawa mechanically the same kila kitu, lakini tofauti ikaja kwenye umeme, the tuning ya difference. Kwa hii na hii ni engine sawa kimuonekano na kila kitu, na engine hii inaweza ikavaa huku, hii engine inaweza ikakaa huku, lakini sasa they are not the same.